Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama mnavyoona tuko mazishini hapa na tuko katika mazishi ya kumzika kijana wetu yule ambaye alikuwa ameangukiwa na jumba, na alhamdulillah leo akapatikana, na leo alhamdulillah hivi sasa tuko katika mazishi hapa kwa minajili ya kuja kumstiri, na hapa niko na mawaziri wa kaunti, labda watuambie mawili matatu kuhusu tukio la hili jumba kuweza kumfunika huyu kijana wetu na juhudi zilizofanyika mpaka akaweza kutolewa katika kifusi na kuja kuzikwa.
Tayib, wasikilizaji wetu, shukran kwanza la Abu Shuraim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi kwanza tutoa pole kwa waliofiwa na msiba kama huu ambao kwamba hakuna hata mmoja katika sisi ambao kwamba alikuwa anatarajia kitu kama hiki kutokea, na tukumbuka wazi baada ya tukio kama hili leo tunaweza kusema siku ya pili, siku ya tatu tu gavana alitoa oda mwenyewe kwamba maiti kama hii ifanywe njia yoyote, mpaka wakaleta wale sniper dog kuangalia ile point ambayo kwamba maiti kama hii iko. Alhamdulillah, leo kumetokea mafanikio makubwa na tumeipata maiti yenyewe. Kutaka uhakika pia postmortem imepangwa na ikafanywa, na lengo kubwa utapata mara nyingi sisi Waislamu tunakataa maiti zetu kufanywa postmortem, lakini kwa hili tumesema lazima ipatikane rekodi ya madaktari kuhakikisha kwamba ni kitu gani kimemfanya mpaka hu maiti marehemu kufariki katika jumba kama lile. Alhamdulillah, ripoti zimeandikwa na tuona ripoti zenyewe ziko sawa sawa. Tutoa pongezi kwa serikali yetu ya county kwamba limesimama na hili mpaka leo tunamuona His Excellency Governor mwenyewe pia kwa mahala kama hapa kuhudhuria mazishi kama hapa. Tuko mawaziri wote sisi na tumesikitishwa sana na mkasa kama huu ambao kwamba umetokea, na tunaipatia family pole na kila muhusika katika Muislamu. Ushirikiano wetu ambao kwamba kwa katika kaunti kama hii ni kuhakikisha mwananchi wetu wa Mombasa ako salama maeneo yoyote ambao kwamba anaishi.
Naam, Amado Shaghali, chochote
Yote waziri ameshasema na amewakilisha kaunti.
Shaghali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Langu tu ni kuwapatia pole familia na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amweke pema ndugu yetu Yusuf pamoja na wengi. Amin.
Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu atujaze wote wale walioshiriki katika jambo kama hili kwa dua na kwa kila kitu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.